Si hatuna Pacome?
Semna Mpanzu.
Kama unaamini timu yako haina Pacome, kuvuka group stage ni bahati nasibu. Kama huna Pacome. Ila kama unaye Pacome basi uhakika, kwa sababu ni mchezaji ambaye anakupa matokeo wakati wowote. Leo hii eti watu wameanza kumlinganisha Pacome Zouzoua na kaka bwana mdogo kama Morris Abraham. Wewe angalia kiasi gani Simba tulivyo tuna uhaba wa wachezaji. Unamlinganisha Morris Abraham na Pacome Peodoh Zouzoua. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu, kama timu haina Pacome Tanzania, kufuzu ni bahati. National Ahly sio yule watu walomzoea. Ahly mwaka huu amechukua, msimu uliopita amechukua ubingwa wa Afrika.
Hajachukua.
Sasa wa kawaida huyo. Wa kawaida. Ahly hajacheza fainali. Sasa ni Ahly wa kutisha wewe. Mimi ninachokuhakikishia kitu kimoja ndugu yangu. Msimu huu Yanga makundi anatoboa.
Haya, twende.
Akishatoboa makundi, timu atakazokutana, kwa sababu grupu gumu ndo hili. Na ina maana hizi timu ndo zina uwezo wa kumzuia Yanga. Yale magrupu mengine yote hamna mwenye uwezo wa kumzuia. Kwa wakijichanganya tu akatoboa hapo, Yanga wanamuokota nusu finali.
Umemgusa Ahly, kuna Farabati hapa.
Ah, Farabati si wachumba tu hao. Mwanangu sikiliza nikwambie, timu ngumu pale ni Yanga peke yake.
Kuna JS Kabylie
Kwenye lile kundi timu ngumu ni Yanga.
JS Kabylie hujawazungumzia.
Oa, nisikilize, Yanga iko imara maeneo mengi sana. Ukizungumzia backline wako vizuri, washambuliaji wako vizuri, namba 6 combination inakuja inakataa, ikikubali Yanga imekamilika. Sasa unamsemaje? Kocha mechi ya kwanza ameonyesha kitu, anarudi kwenye uwanja wa mazoezi, wanafanya marekebisho. Mechi inayofuata sasa ni pale Benjamin Mkapa. No. Sasa Benjamin Mkapa Zanzibar. Zanzibar pale uwanja wa Yanga. Utaona kinachotokea. Yanga lazima aende nusu finali. Halali kabisa. Yanga anashinda kihalali. Na ndio maana mimi nakwambiaje? Yanga inabidi akipata ubingwa, paredi siku moja ni ndogo. Paredi hata siku 4 au 5 anashangilia, anapambana sana. Anaandaa timu kwenye uwanja wa mazoezi, hawaamini refa, hawategemei sio na nani wala nani, wenyewe wanategemea kwamba quality yetu ndio itaenda kutupa matokeo uwanjani.
Bwana, ngoja tumalizie. Nyinyi Simba bwana mmecheza na JKT, hizi timu ziko ligi ya mabingwa pia, Simba na Yanga. Tunaona mwenendo jinsi unavyokwenda. Kundi la Simba kuna Petro, kuna wale wa Angola wale.
Petro de Luanda.
Alafu kuna Esperance de Tunis, lakini wako Simba wao na Stade de Malien.
Stade Malien, wapo.
Mnyama.
Kwa nataka nikwambie wanaofuzu. Nisikie nikwambie, unajua watu Petro de Luanda kama wanamchukulia oya oya hivi. Lakini ukiangalia uwekezaji wa Petro de Luanda, thamani ya mchezaji mmoja mmoja sokoni anaongoza kuliko Simba. Ukiangalia uwekezaji wa Esperance de Tunis wako vizuri. Kilichobaki ni uwanjani, lakini ukija kitakwimu, umeelewa? Hizi timu ziko vizuri. Sisi tunaelewa. Grupu la Simba ni watu wanaofanana fanana viwango ndo wako sehemu moja. Kwa hiyo kumpointi moja kwa moja anatoka nani huyo anabaki, ni kukosea heshima mpira wa Afrika. Simba tuko vizuri. Haya, Petro de Luanda wana rekodi nzuri. Esperance ndo baba lao. Huyu hapo wa mwisho nani huyu Stade Malien anaonekana ndo hivyo, lakini huyu hadi ameingia klabu bingwa sio mwepesi.
Stade Malien. Kila mtu anamwazia akachukue point kwa.
Kwa hiyo grupu la Simba lolote linaweza likatokea.
Kuna zile timu sasa mbili zile za mwanzo ambazo unaona kwamba hizi kuna asilimia karibu 70.
Esperance na Petro de Luanda.
Kwa Simba umweke.
Kwani ngoja nikuulize swali. Simba tuna Pacome? Si hatuna Pacome?
Semna Mpanzu.
Kama unaamini timu yako haina Pacome, kuvuka group stage ni bahati nasibu. Kama huna Pacome. Ila kama unaye Pacome basi uhakika, kwa sababu ni mchezaji ambaye anakupa matokeo wakati wowote. Leo hii eti watu wameanza kumlinganisha Pacome Zouzoua na kaka bwana mdogo kama Morris Abraham. Wewe angalia kiasi gani Simba tulivyo tuna uhaba wa wachezaji. Unamlinganisha Morris Abraham na Pacome Peodoh Zouzoua. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu, kama timu haina Pacome Tanzania, kufuzu ni bahati. National Ahly sio yule watu walomzoea. Ahly mwaka huu amechukua, msimu uliopita amechukua ubingwa wa Afrika.
Hajachukua.
Sasa wa kawaida huyo. Wa kawaida. Ahly hajacheza fainali. Sasa ni Ahly wa kutisha wewe. Mimi ninachokuhakikishia kitu kimoja ndugu yangu. Msimu huu Yanga makundi anatoboa.
Haya, twende.
Akishatoboa makundi, timu atakazokutana, kwa sababu grupu gumu ndo hili. Na ina maana hizi timu ndo zina uwezo wa kumzuia Yanga. Yale magrupu mengine yote hamna mwenye uwezo wa kumzuia.
Wakijichanganya tu akatoboa hapo, Yanga wanamuokota nusu finali.
Umemgusa Ahli, kuna Farabati hapa.
Ah, Safarabati si wachumba tu hao. Mwanangu sikiliza nikwambie, timu ngumu pale ni Yanga peke yake.
Kuna JS Kabylie
Kwenye lile kundi timu ngumu ni Yanga.
JS Kabylie hujawazungumzia.
Oa, nisikilize, Yanga yuko imara maeneo mengi sana. Ukizungumzia backline wako vizuri, washambuliaji wako vizuri, namba 6 combination inakuja inakataa, ikikubali Yanga imekamilika. Sasa unamsemaje? Kocha mechi ya kwanza ameonyesha kitu, anarudi kwenye uwanja wa mazoezi, wanafanya marekebisho. Mechi inayofuata sasa ni pale Benjamin Mkapa. No. Sasa Benjamin Mkapa, Zanzibar. Zanzibar pale uwanja wa Yanga. Utaona kinachotokea. Yanga lazima aende nusu finali.
Ngoja tumalizie. Nyinyi Simba bana mmecheza na JKT, hizi timu ziko ligi ya mabingwa pia, Simba na Yanga. Tunaona mwenendo jinsi unavyokwenda. Kundi la Simba kuna Petro, kuna wale wa Angola wale.
Petro di Luanda.
Alafu kuna Esperance de Tunis, lakini wako Simba wao na Stade de Malien.
Stade Malien, wapo.
Mnyama.
Kwa nataka nikwambie wanaofuzu. Nisikie nikwambie, unajua watu Petro de Luanda kama wanamchukulia oya oya hivi. Lakini ukiangalia uwekezaji wa Petro de Luanda, thamani ya mchezaji mmoja mmoja sokoni anaongoza kuliko Simba. Ukiangalia uwekezaji wa Esperance de Tunis wako vizuri. Kilichobaki ni uwanjani, lakini ukija kitakwimu, umeelewa? Hizi timu ziko vizuri. Sisi tunaelewa. Grupu la Simba ni watu wanaofanana fanana viwango ndo wako sehemu moja. Kwa hiyo kumpointi moja kwa moja anatoka nani huyo anabaki, ni kukosea heshima mpira wa Afrika. Simba tuko vizuri. Haya, Petro de Luanda wana rekodi nzuri. Esperance ndo baba lao. Huyu hapo wa mwisho nani huyu Stade Malien anaonekana ndo hivyo, lakini huyu hadi ameingia klabu bingwa sio mwepesi.
Stade de Malien. Kila mtu anamwazia akachukue point kwa.
Kwa hiyo grupu la Simba lolote linaweza likatokea.
Kuna zile timu sasa mbili zile za mwanzo ambazo unaona kwamba hizi kuna asilimia karibu 70.
Esperance na Petro de Luanda.
Kwa Simba umweke.
Kwani ngoja nikuulize swali. Simba tuna Pacome? Si hatuna Pacome?
Mna Mpanzu.
Kama unaamini timu yako haina Pacome, kuvuka group stage ni bahati nasibu. Kama huna Pacome. Ila kama unaye Pacome basi uhakika, kwa sababu ni mchezaji ambaye anakupa matokeo wakati wowote. Leo hii eti watu wameanza kumlinganisha Pacome Zouzoua na kaka bwana mdogo kama Morris Abraham. Wewe angalia kiasi gani Simba tulivyo tuna uhaba wa wachezaji. Unamlinganisha Morris Abraham na Pacome Peodoh Zouzoua. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu, kama timu haina Pacome Tanzania, kufuzu ni bahati. Unamlinganisha Morris Abraham na Pacome Peodoh Zouzoua. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu, kama timu haina Pacome Tanzania, kufuzu ni bahati.